Okay, it's a brand new day na leo tuko na mrembo Tanasha Oketch Donna all the way kupitia Nairobi, Kenya. Huyu ni mwanamke ambaye mziki sasa umekuwa ni ishi yake kubwa sana ambao amekuwa akifanya baada ya kuachana na star Diamondplatnumz kupitia hapa Tanzania. So mrembo maarufu kabisa mwanadada Tanashadonna alitoa ali cha kujikita sana kwenye mziki wake. And so far alikuwa na promises nyingi sana ambazo alikuwa anazungumzia kwenye mziki. Kama nafahamu mziki basi inahitaji ngoma nyingi sana, mziki inahitaji shows za kibao nyingi sana, mwanamuziki ajipange vilivyo juu swala zima la kimziki. So Tanasha baada ya kumalizia zile ngoma zake mbili kupitia Donatella EP ambazo zilifanya poa sana, hapa nazungumzia ile ngoma ambayo alishirikiana na Mbosso Khan ambayo ilifanya poa sana pamoja na ile ngoma ambayo alishirikiana na mwanamuziki Diamondplatnumz. So here I'm speaking kuhusiana na Gale pamoja na Lavia. Lakini mrembo Tanashadonna aliendelea kuongelea zaidi kwamba mafanikio yake kimziki bado ni kama yako njiani, ni mtu ambaye bado yuko kwenye ile struggle ya kuendeleza kufanya vizuri sana kupitia mziki wa Nairobi, Kenya. Mrembo huyu siku ya jana ametudokeza kitu kipya sana ambacho wengi zaidi tulikuwa hatujakifahamu. Kama nafahamu, Tanasha ni mwanamuziki ambaye hajakaa kwenye game kwa muda mrefu. Naweza nikasema she's in game kwa ndani ya takriban miezi tu tangia alipoanza kutoa ngoma yake ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inafahamika kama Radio. Lakini inawezekana Tanasha tayari alitengeneza connection kubwa sana kimziki kabla hajaingia kwenye mziki, kwa sababu tayari alipitia kwenye kazi ya utangazaji ambayo ilimkutanisha na watu maarufu mbalimbali, mastaa kibwana na wanamuziki ambao tayari wamekuwa ni malegendary ama icon ambao wamefanya vizuri sana kwenye mziki. Tanasha unaweza kumfananisha na Vanessa Mdee kupitia hapa Tanzania. Ukizingatia Vanessa yeye pia alitoka kwenye utangazaji alafu akaingia kwenye mziki, na hii ilikuwa ni rahisi sana kwake kwa sababu tayari alijifunza vitu vingi sana kutoka kwa mastaa kimziki na vitu vingi sana ambavyo alivipata, mojawapo ilikuwa ni connection ambayo alipata pamoja na mastaa hao wa kimziki. So coming back kwa Tanashadonna ambaye yeye pia amepita kwenye mnyonyoro huu ambao madam unaweza kumuita kama Cash Madam Vanessa Mdee amepitia, ndivyo hivyo vivyo pia Tanashadonna pia amekuwa akipitia. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Tanashadonna ametoa alert ya kuja na kibao kipya ambacho hii itakuwa ni international collaboration ambayo ameifanya kati yake pamoja na unknown artist ambaye mpaka sasa hajaamua kumtaja ni nani, lakini ametoa alert kupitia akaunti yake ya Instagram. So ikiwa sambamba na zile plans ambazo walikuwa nazo ndani ya 2020 kuja na collab kali sana, kwani mwanamuziki ambaye angekuwa anatoa ngoma nyingi sana. Tanasha aliamua kuposti picha ambayo ikimuonesha kama akiwa yuko tayari kabisa kuja kutoa ngoma very soon. Alirekodi video ambayo inamuonesha akiwa kama anajirekodi ngoma hiyo ambayo ilikuwa inasikika back, alafu ngoma hiyo ikiwa inaonekana kama ni ngoma ambayo Tanashadonna mwenyewe amekuwa akiimba featuring mwanamuziki fulani. Tanasha aliandika hivi: nikiwa nawe nina raha, alafu akaweka kama vimoji fulani vya kimziki, alafu akamalizia soon. Inaonekana hii ni kama aliamua kuquote maneno ambayo yanapatikana kupitia ngoma yake hiyo mpya, alafu ni kama akaongeza na kidokezo kwamba hii ni ngoma ambayo inakuja hivi karibuni. Post ya pili aliposti picha ambayo inamuonesha yeye, alafu ya tatu akaposti tena video ambayo inamuonesha akiwa anasikiliza hiyo ngoma, akaandika hivi too much in the library, alafu akaweka kama mziki fulani, lakini kwa chini aliweka bendera ya Marekani ambayo inaonyesha kwamba huenda Tanashadonna akawa na collab na mwanamuziki kupitia Marekani. Mpaka sasa wengi sana tunatamani kufahamu Tanashadonna anataka kufanya ngoma na mwanamuziki gani, ama Tanashadonna anahitaji kuusambaza muziki huo Nairobi, Kenya kufikia wapi unyamwezini, kwa sababu mara nyingi sana tumeona star kimuziki ambao waliweza kuwa na collab na wanamuziki kutoka Marekani ni wachache sana. Nikizungumzia kwa Afrika Mashariki haraka haraka zaidi inaweza ikawa Diamondplatnumz ndio msanii pekee ambaye alishawahi kufanya collab na wanamuziki angalau hata wawili kupitia Marekani, huku wanamuziki wengi sana wakiwa wanajitahidi kufanya collab lakini ndani na wanamuziki wakubwa zaidi kupitia hapa hapa bara hili la Afrika. Vile vile hii inaweza ikawa sio mshangao mkubwa sana kwa sababu ukizingatia Tanasha alipata connection kubwa sana alivyokuwa chini ya Diamondplatnumz. Zungumzia ukaribu wake ambao alikuwa nao pamoja na star huyu kimziki Diamondplatnumz. So huenda kama Tanasha tayari alipata maandalizi makubwa sana ya kuandaliwa kimziki, basi ni vizuri sana pia hata yeye huenda alinyaka collab wakati alivyokuwa na Diamondplatnumz either na mwanamuziki fulani, kwa sababu yeye pia alishawahi kukiri kwamba mziki wake ama mafanikio yake mapato for music ni kweli kabisa anaamini alifanikiwa Kutokana na kuwa karibu sana na star huyo kimziki Diamondplatnumz, aidha inaweza ikawa kwa njia ya promotion, njia ambayo labda alimshauri ama namna ambavyo kwa pamoja walifanya kuinua tu mziki wa Tanashadonna. So kwa mambo ambayo yanaonekana mpaka sasa, huenda hiyo collab ambayo Tanasha amekuwa akizungumzia pamoja na star kimziki kutokea Marekani ikawa imetoka kwa msaada ambao Diamondplatnumz alimpatia wakati wao walivyokuwa kwenye mahusiano. And hivi sasa kwa sababu wameachana, Tanashadonna akaamua kuendelea kupiga mzigo peke yake huku akiwa ameshakuwa zaidi ama amefahamu nini ambacho inabidi akifanye kupitia mziki, ili mziki uendelee kuwa ni kitu ambacho kinaleta biashara kubwa sana na mziki ambao unaweza kuleta heshima kubwa sana kwenye kile kitu ambacho yeye anakuwa akikifanya. Maswali yakawa ni mengi sana, watu wengi sana wanatamani kufahamu, je, Tanasha anaweza akafanya collab labda na wanamuziki ambao tayari star huyo kimziki Diamondplatnumz alishawahi kufanya napa? Nazungumzia mtu kama Marion ambao ukaribu wake na Diamond ulikuwa ni mkubwa sana, Stefflon Don ama Swahili ambao hao ni watu ambao walikuwa ni washikaji zake na Diamondplatnumz. So huenda vile walishawahi kuwa na ushikaji na Tanashadonna pale ambako alipokuwa na mahusiano na star huyu wa kimziki. So haya ni maoni tu jinsi ambavyo watu wamekuwa wakiendelea kuhisi baada ya Tanasha kudokeza kuja na ngoma na mwanamuziki kutokea huko Marekani. Sasa hivi mziki wa Kenya umeendelea kupanda chati kubwa sana, lakini moja heshima ambayo Kenya wamekuwa wakiendelea kuipata ni kwamba hivi sasa wao pia wamefahamu kanuni mbalimbali za kufanya mziki ambao unakuwa kibiashara sana. Hivi sasa wanazingatia Afrika Mashariki, ukitoka Tanzania basi naweza nikasema Kenya imekuwa nafasi ya pili, na mwanamuziki wa kike Tanashadonna ambaye ameshikilia zaidi bendera ya Kenya kuhakikisha mziki wao umekuwa ukiendelea kupanda chati kubwa sana katika mziki wa hivi sasa kwa hapa Afrika Mashariki. Kwa mrembo huyu Tanashadonna ameendelea kutoa mashabiki zake hofu kabisa kwamba huenda walikuwa wanahisi Tanashadonna atakuwa hatoi tena ngoma ama Tanashadonna amekuwa na ahadi nyingi sana. Ni kweli kabisa amekuwa na ahadi nyingi sana ambavyo mpaka hivi sasa hajazitimiza, lakini kama anavyosema ni soon, yani ni very soon, ambavyo karibuni atakuja na ngoma zake hizo. Basi huenda Tanasha akawa anasikilizia tu swala zima la janga ambalo limekuwa likiendelea likikata, alafu yeye adondoshe mawe kibao sana, kutokana na kwamba ameelezea kwenye library yake ya kimziki amekuwa na misokoto mingi sana kimziki. Basi huenda baada ile janga kumalizika, Tanasha atakuwa ni yule mtu wa kutoa ngoma back to back, yule mtu wa kutengeneza video back to back, which inaweza ikawa ni kitu kizuri sana kwa sababu tayari atakuwa yuko makini sana kwenye jinsi ambavyo atauteka mziki wa Afrika Mashariki. Kuna wanamuziki wengi ambao pia wameamua kufanya mziki hivi sasa, japokuwa kumekuwa na janga la corona, lakini wao pia wameamua kusikita na kujiingiza kwenye mziki na kuendelea kufanya kazi kama ilivyokuwa zamani. Wako ambao wamefanikiwa na wako ambao wao pia hawajafanikiwa. So hii imekuwa ni hofu kubwa sana kwa upande wa Tanashadonna na imemfanya yeye kuendelea kutengeneza ngoma kibao sana muda kama huu, ambayo hii imekuwa ni moja ya faida kubwa sana ambayo ameipata kwa hivi sasa, kuendelea kutengeneza ngoma nyingi sana ili janga hili litapokata ndipo ambapo yeye sasa atakuja ku rise up tena na kuendelea kutoa zile ngoma back to back na ngoma kali na collab nyingi sana ambazo yeye atakuwa amezifanya. Moja kitu ambacho naweza nikasema Tanasha amekuwa akikitumia kwa akili kubwa sana ni jinsi ambavyo amekuwa akijua kucheza na mashabiki zake. Hivi sasa watu wengi sana tulikuwa tunatamani kumsikia Tanashadonna akiwa na collab na wanamuziki nje kabisa ya bara la Afrika, kwa sababu tayari collab zake ambazo mbili alizifanya akihusisha wasanii wawili wakubwa sana tu kupitia barani Afrika na vile kupitia Tanzania. Hapa namzungumzia Mbosso Khan pamoja na Diamondplatnumz. Hizi zinaweza zikawa ni ngoma mbili ambazo tayari zimefika zaidi Afrika nzima, yani Afrika tayari wamefahamu nini ambacho Tanashadonna amekuwa akikifanya. So amebidi aendelee kupanda spidi kubwa sana ya 4G katika mziki wake kwa kuendelea kutengeneza collab ambayo inaweza ikatengeneza attention kubwa sana kwa kimataifa ama kidunia zaidi, kwa sababu tayari ameshakubalika kinyumbani zaidi Kenya, amekubalika zaidi Afrika Mashariki vile. Hata ukizungumzia Afrika tayari Tanashadonna amekuwa ni mwanamuziki ambaye amekubalika hivi sasa. Huu ni mziki wa kibiashara ambao wengine pia walikuwa wakionekana kutokuelewa kabisa kwa nini master wengi wa kimuziki wamekuwa wakikimbilia kwenye swala zima la kolabo na wanamuziki wa mbali, lakini hivi sasa wengi tunafahamu muziki kufanya basi unahitaji kolabo ili kuendelea kusambaza muziki ili kuendelea vile vile watu wengi sana kutoka nje kufahamu nini ambacho Afrika imekuwa ikifanya kupitia muziki ambao wao wamekuwa wakijiwekezea. Juzi kati tu kulikuwa kuna list ambayo imetoka kwa wanawake ambao wamekuwa wakifanya poa sana kwenye mziki. Jina la Tanashadonna pia likaingia, na hili limeingia kwa sababu ya ngoma zake mbili tu ambazo naweza nikasema ambazo 2020 zikawa ni ngoma ambazo zilibamba. Hii ni Lavie pamoja na Gales. Unaweza ukaimagine kabisa ni mwanamke ambaye ametoa ngoma mbili tu kwa sasa tangia ulipoanza mwezi wa kwanza 2020, na still ameendelea kubaki kwenye fame kubwa sana ama kwenye mtu ambaye amekuwa akitambulika zaidi kama amekuwa akipata sana kupitia mwaka huu 2020.
20. Vile vile Tanasha ni kama amekosa mpinzani mkubwa sana kwenye mziki hivi sasa, kwa sababu mpinzani wake alikuwa Vanessa Mdee ambaye pia hivi sasa amejipa likizo kubwa sana kimziki, na Tanasha amekuwa akiendelea kuchapa sana na kipindi kama hichi. Ngoma yake ya Gale pamoja na ngoma za Lavia ameendelea kuzipa muda mwingi sana kuendelea kufanya vizuri, japo wengi sana walikuwa hawamuelewi kwa nini Tanashadonna amekuwa atoi ngoma, lakini moja sababu pia inawezekana kuipa nafasi hizi ngoma zake mbili kuendelea kupenya sana na watu kuendelea kumfahamu yeye kama yeye kupitia muziki ambao yeye amekuwa akifanya. Tanasha alishawahi kukiri kupitia jarida la True Love na kusema kwamba alitamani kuja na ngoma ambayo labda ingekuwa ni single, yani ngoma ambayo yeye amefanya peke yake ili watu wengi sana wamfahamu yeye kivyake akiwa anafanya ngoma peke yake nini ambavyo inakuwa. Alafu baada hapo ndiko ambako yeye huenda angekuja na collab tena. So baada ya kusema kabisa kwamba amekuwa na ngoma nyingi sana kwenye library, hii inaonyesha kabisa Tanasha ataanza kutoa ngoma ambayo amefanya peke yake ambayo itakuwa ni single bila collaboration, alafu zitabatia hizi kubunku bango makala ambazo yeye ameziandaa akiwa na collaboration na wasanii mbalimbali, either ni ndani na ya Afrika vile ni nje kabisa ya bara hili ya Afrika. So unampa maksi ngapi binti Tanashadonna kupitia mziki ambao amekuwa akifanya hadi nyingi ambazo amekuwa akizitoa, which eventually wengi tunaamini baada ya tatizo hili la janga kuisha, basi Tanasha anaweza kawa ni mwanamke ambaye ataroki noma sana kupitia mziki wa hapa Afrika Mashariki na kuja kuleta tofauti kubwa sana mziki ambao wanawake wamekuwa wakifanya. So unaweza kuandika comment yako vile, usisahau kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako ya Plantamedia ili uendelee kuvibe nasi na kula story kali kila siku hapa hapa, ukiwa nami Girl Tupe ambaye anakuwa nakupa kila kitu ambacho kimekuwa kikitrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii, only kupitia your favorite YouTube channel yako ambayo inakwenda kwa jina la Plantamedia.